Takwimu ambazo zimetoka jana Pomkai, mkale wa Dimba.
Ndio.
Takwimu ambazo Ahli anaongoza nambari 1 pale, wawakilishi wetu kutoka nchi yetu Young Africans wapo nafasi ya 4 pale.
Penalteka wamestahili wananchi.
Yeah, bila shaka wamestahili kwa safari ambayo wameitembea kwa hicho kipindi cha miezi 10, 11 hiyo, obviously wamedeserve kufika fainali ya shirikisho, na sio tu kufika fainali ya shirikisho, wametoa performance nyingi sana ambazo zimekuwa ni za kushawishi nyumbani na ugenini.
Wamedeserve.
Yes, kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia mchezo wa fainali tu msimu uliopita
Yeah.
walipoteza mchezo wa nyumbani, lakini wakaenda
Walipoteza nyumbani wakaenda wakashinda,
Wakaenda waka.
wakashinda ugenini. Nusu fainali walishinda nyumbani, wakashinda na ugenini pia. Robo fainali walishinda nyumbani, walishinda ugenini, wakatoka sare nyumbani.
walishinda ugenini wakasare nyumbani.
Kwa hiyo kuna matokeo mengi ambayo yamekuwa convincing katika safari yao kwa kiasi kikubwa. Unajua unapata matokeo, unapata matokeo ya kushawishi yani. Unapata matokeo katika, hata kama sio matokeo ya magoli mengi, lakini unaonesha performance kiujumla ya kiuchezaji ambayo inashawishi. Unaonekana kabisa kwamba ulikuwa umejipanga, mikakati ya timu ni mizuri, kila structure ya timu kwenye kucheza na kila kitu nje ya uwanja kimesimama vizuri. Kwa hiyo wanastahili kuwa hapo walipo.
Hatim, hivi sasa ukiulizwa swali hili unakutana tu na mdau wa michezo ama wa soka nje hapo, anakuuliza swali hili kwamba kwa Tanzania ukiachana na hizo takwimu ambazo zinatoka uwanjani, ukitazama vikosi hivi vya ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, ipi unaweza kubainisha kwamba ina timu bora na imara kwa sasa katika ardhi ya Tanzania?
Nao bila shaka ni Young Africans. Unawaona kabisa katika namna ambavyo wanacheza, quality ya wachezaji wao, kila kitu yani kimekaa vizuri kuanzia top to bottom.
Ndio.
Yani tunazungumzia kuanzia structure huko kwenye eneo la uongozi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwa sasa Tanzania Yanga wana kikosi imara, wana timu imara, wana timu bora.
Yeah, hilo nalibainisha kwa sababu ni kitu ambacho nafikiri kipo wazi. Sifikiri kama labda ni maneno ambayo labda ni ya kufikiriwa sana, hapana. Nafikiri ni kitu ambacho kipo wazi. Kwa hiyo mtazamo wangu na mimi unabaki hapo kidogo.
Shabiki mmoja wa Simba anasema nyie mnaisifia Yanga sana, lakini hamtaki kusema ukweli. Simba imeshiriki muda mrefu sana, hatua ya robo fainali inafika. Sasa tunataka tuwaone Yanga nao hiyo robo fainali, na ukweli ni kwamba Yanga safari hii wapo hatua ya makundi, na tunafahamu kabisa kundi lao yupo Medeama, CR Belouizdad pamoja na Ahli.
Na Ahli.
Kwa Yanga hatua ya fainali ambayo msimu uliopita wamefika katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa msimu huu, kwa hatua hii ya makundi ambayo wamefika mpaka hivi sasa, unawadai robo fainali, unawadai nusu fainali, Nasri?
Nafikiri target kwanza ilikuwa ifika group stage, tayari wamefika group stage.
Ndio.
Target ambayo inatakiwa ifuate ni ku qualify kwa hatua ya robo finali. Wakishafika robo finali sasa hapo watapima wamekutana na nani. Huku ni pagumu kweli kweli. Kuna timu ukikutana nazo kuzitoa ni bahati kweli kweli, bahati ambayo itakuwa inaambatana na kuwa na mkakati wako vizuri, wachezaji wa take responsibility, viongozi, lakini haiwezi kuwa rahisi. Ndio maana wapinzani wao licha kwamba kwenye ile misimu minne walikuwaga na timu imara sana, lakini kupenetrate hapa kutoka kwenye robo finali kwenda nusu finali haikuwa kazi rahisi kwao. Kwa hiyo hata kwa Young Africans pia nafikiri target kwanza baada ya kuwa kuwashafika group stage iwe kufika robo finali. Wakifika pia robo finali waangalie mpinzani ambaye watakutana naye na nini ambacho wanaweza wakakipata.
Sitaki tuwe watabiri. Unaona Yanga robo fainali kwa kundi walilopo na timu ambazo wanakutana nazo?
Wanaweza kufanya hivyo na ni kwa ajili ya ubora ambao wamekuwa nao.
Ndio.
Kitu kizuri ni kwamba wameendelea kuwa na mhimili wao ambao walikuwa nao toka season iliyopita, wa kuwa na safu imara sana ya ulinzi, wanajilinda vizuri sana. Alafu wameongezea, season iliyopita walimpoteza Mayele. Swali kubwa sana likawa wana replace vipi haya magoli ambayo Mayele ameondoka nayo.
Yes.
Wamekuja na jibu kwamba wameyatawanya magoli. Wana magoli yanatoka kwenye idara mbalimbali, sio tena kwa kumtegemea mtu mmoja. Wamekuja na jawabu zuri sana.
Sports Arena.